Za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo. Nitakusomea vichwa vya habari kisha wewe utaenda kununua nakala yako, kisha utapitia kwa ndani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Kwa nami Pendo Goton na kusogezea matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Lakini pia nina jambo jema sana kwa wana wote wa Tabora na viunga vyake. Kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Nizidi kukusisitiza mtazamaji, endelea kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Karibu sana. Gazeti la Jamhuri wao wanapenda sana kusema kauli yao, tunaanzia wanapoishia wengine. Wenyewe wameandika kwamba heka heka 2025, majina ya wabunge, mawaziri wa zamani yajitokeza kuwania ubunge majimboni, lakini pia waliokuwepo Chadema nao wachukua fomu CCM wakizua hofu ya yaliyotokea 2020. Zitto aibuka na operesheni Majimaji akirusha mawe makombora gizani. Lakini pia ufuasi wa kanisa la Gwajima wakimbilia kwa watetezi wa haki za binadamu. Soma katika ukurasa namba 2. Hapa pia katika habari hii kuna habari nyingine hapa imesema kwamba wananchi Ruangwa washika tama, wananchi Ruangwa washika tama, uamuzi wa Majaliwa kutogombea ubunge hewa waacha na butwa. Lakini pia baadhi wamwagia sifa wakimtaja kuwa kiongozi wa mfano. Soma katika ukurasa namba 4. Katika ukurasa namba 7 anasema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Katika habari za michezo, Simba FC kufumuliwa tena. Soma katika ukurasa namba 24. TRA kuvunja rekodi ya miaka 29. Soma katika ukurasa namba 12. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wao wameandika kwamba wasichana wavulana wapimana nguvu ufaulu. Soma katika ukurasa namba 2. Wasichana wavulana wapimana nguvu ufaulu. Soma katika ukurasa namba 3. Matokeo ya kidato cha sita ambayo yametangazwa siku ya jana, siku ya 11 mchujo CCM hapa unasoma katika ukurasa namba 2. Lakini pia Mwinyi ahidi mazingira wezeshi uwekezaji. Soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. ACT kutumia mbinu tatu kutatua migogoro ya ardhi nchini. Soma katika ukurasa namba 4. Maandamano Kenya yadaiwa kuua wanne kwa kupigwa risasi. Ni LATRA yakumbushwa utekelezaji maagizo ya Rais Samia. Soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu, wao hapa wanasema kwamba NEMC yakabidhi zawadi washindi wa mazingira challenge 77, lakini Royal Tour ya Samia yachochea mafuriko Sabasaba. Lakini pia tunaona pia habari nyingine hapa imeandikwa kwamba Samia ashauri Kiswahili kitumike kusini mwa Afrika. Rais Samia ashauri Kiswahili, Rais Samia ashauri Kiswahili kitumike kusini mwa Afrika. Lakini mamia wavunja rekodi ya ufaulu wa matokeo ya kidato cha sita ambayo ametangazwa siku ya jana kwa asilimia 99.95. Wanafunzi wamefaulu kwa wingi sana. Lakini ikiingia gazeti la Mwananchi hapa anasema kwamba ACT Wazalendo wamjibu Samia kauli ya utulivu. Soma katika ukurasa namba 10. Chekeche la CCM hapa anasema Amos Makalla wagombea matumbo joto vikao CCM vyaanza kupitisha panga la mchujo. Soma katika ukurasa namba 4, ukurasa namba 5. Mwinyi aipigia chapuo Made in Tanzania Sabasaba. Mwinyi aipigia chapuo Made in Tanzania Sabasaba. Soma katika ukurasa namba 20. Lakini pia ghasia zatikisa Kenya, serikali yaongeza ulinzi. Soma katika ukurasa namba 3. Matumizi mapya ufaulu hisabati, matumaini mapya ufaulu hisabati. Soma katika gazeti hili ukurasa namba 2 katika gazeti hilo. Habari Leo wao wameandika kwamba Tanzania yang'ara biashara duniani, yazindua nembo ya kujitambulisha kimataifa. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia Daktari Mwinyi aimwagia sifa TanTrade, ataka kasi PPP viwanja vya Sabasaba. Lakini pia ufaulu kidato cha sita juu 71 wafutio matokeo. Soma katika ukurasa namba 7. Lakini pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Kiswahili silaha kulinda umoja amani. Kabudi amsifu Samia kukikuza, balozi asema ni nyenzo ya uchumi. Soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Sauti ya Mara, ubia wa Barrick hapa, serikali waingiza zaidi ya trilioni 12 kwenye uchumi. Naibu waziri asema Twiga ni mradi wa mfano wa kuigwa sekta ya madini nchini. Bari Nyangwine ang'ara Zanzibar. Makamu wa pili wa rais amkabidhi tuzo ya kukuza kueneza Kiswahili. Soma katika ukurasa namba 7 katika gazeti hilo la Sauti ya Mara. Gazeti la mwisho kabisa hapa, gazeti la Uhuru kweli daima, Mwinyi, Tanzania Kitovu cha biashara duniani. Lakini pia Rais Samia apongezwa kutaka Afrika kujitegemea kiuchumi, soma katika ukurasa namba 3. Abduli aanika mikakati kukuza lugha ya Kiswahili. Abdula aanika mikakati kukuza lugha ya Kiswahili, soma katika ukurasa namba 3. Polisi msiwaite watoto majina ya wanyama, soma katika ukurasa namba 6. Kishindo ufaulu kidato cha sita, matokeo yalipotangazwa siku ya jana. Rais afarijika boti ya uokoaji kushushwa ziwa Victoria. Rais afarijika boti ya uokoaji kushushwa ziwa Victoria, soma katika ukurasa namba 6. Malima aonya mashirika yanayohatarisha amani, soma katika ukurasa namba 6. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima ametahadharisha mashirika yanayojishughulisha na vitendo vinavyohatarisha amani. Katika ukurasa namba 6 wameandika kabisa kwa undani zaidi taarifa hii. Nataka nunua nakala yako kisha kupitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikushukuru sana wewe mtazamaji kutenga muda wako wa thamani sana kutazama magazeti haya asubuhi ya leo. Mimi nimekusomea machache kati ya mengi. Nenda kanunua nakala yako kisha upitie kwa undani zaidi kile kilichoandikwa pale katika magazeti. Nizidi kukukumbusha wana wa Tabora pale, kambi yetu ya matibabu inaelekea katika hospitali ya Malolo pale kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kama una ndugu yako, rafiki yako, mtoto wako anasumbuliwa na tatizo hilo, mfikishe pale, huduma zetu tunatoa bure kabisa. Kwa niaba ya wale tulishiriki kuandaa magazeti haya asubuhi ya leo, ulikopo nami Pendo Gordon, nikutakie asubuhi yenye baraka. Bye kwa sasa.